Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hichi ambacho kimeweza ku happen of course ndani ya wiki mbili hizi kimeweza kusumbua sana kutokea hapa 255, lakini pia na kipande cha Nigeria pale ambako of course bwana kumeweza kuwaka moto sana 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 kwa kiasi kikubwa sana, na kuweza kujikuta bwana habari zinazo trend mitandaoni ni kuhusiana na moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye huyu bwana amekuwa akifanya vizuri sana haswa katika career ya mziki wa hapa 255 na kwenye engo ya R&B, yani mziki wa R&B kutoka hapa 255 Bongo, basi amekuwa akifanya vizuri zaidi na kuonesha ule ubabe wake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu machupa mengi ameweza kuachia na amekuwa akifanya vizuri, lakini pia amekuwa bora pia katika upande wa fashion kwa sababu yuko na brand yake pia ya fashion na vitu kama hizo. Lakini hii imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini jambo ambalo amekuja kulifanya huyu superstar mwingine ambaye of course amezidi ku rise up, hii issue izidi kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. So biggest issue ambayo imeweza kutrend ni kuhusiana na Jux na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Priscilla, moja kati ya mwanadada ambaye of course ni famous sana, ambaye of course katokea kwenye familia ya uigizaji na amekuwa akiigiza pia kwenye baadhi ya movie na amekuwa ni star mkubwa sana au famous mkubwa sana kipande cha Nigeria pale, ambaye huyu bwana ameweza kuonekana kwamba ameingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Jux, lakini kwa siku takriban kama zimepita mbili tatu hapa, ilikuwa ni happy birthday ya Jux na aliweza kutua aliamua happy birthday yake bwana aende kufanyia ukweni kwa namna moja nyingine kipande cha Nigeria pale, na baada ya kufika pale bwana, mambo mengi sana ameweza kuonekana, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana na idadi kubwa ya watu imeweza kushangazwa na namna ambavyo Jux ameweza kuchukuliwa katika ile familia, na wengi waweza kuhisi kwamba huenda alifuata protocol nzito zaidi za kuweza kuhakikisha kwamba yani ameweza kumchumbia yule mtoto, lakini pia kuweza kufikisha ujumbe kwa wakwe zake na vitu kama hizo, kwa sababu hata ile shughuli imeweza kupostiwa na mama yake wa Priscilla na kuweza kuandika bwana wameweza kumpokea Jux kwa mikono miwili, yani kwamba ameweza kuridhishwa awe ni naweza nikasema sasa ni mume wa Priscilla ambaye ni mtoto wao. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda global sana na idadi kubwa ya watu imeweza kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawakutarajia watu kuweza kuona mapokezi kama yale ambayo yangeweza kufanyika na vitu kama hizo, japokuwa yamekuwa ni mapokezi ambayo yamevunja naweza nikasema historia ya kimahusiano ya couples nyingi sana ambazo zipo in town, na wengi pia wameweza kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa kuna issue ambayo imekuja ku happen hapa baada ya kuweza kuonekana pia kuna watu kutoka Nigeria wameweza kumpa kama vitisho hivi Juma Jux kwamba kitu ambacho akija kukifanya ambacho kitaweza kumuumiza au kuweza kumhurt Priscilla, basi atakuwa amekanyaga moto. Anaweza kumaanisha kwamba kuja kumwacha, yani Daba Jux akija kumwacha Priscilla kwa namna moja nyingine, basi itakuwa ni moja kati ya issue ambayo ameweza kukanyaga moto kweli kweli, kwa sababu hawezi akavumilia kwa kuweza kumfanyia mapokezi ambayo ni makubwa namna hii, lakini pia kuweza kuona kwamba anakuja kumuumiza mtoto huyu ambaye of course ameonekana amefall in love kwa Jux 100%. Lakini mmoja kati ya superstar kutoka hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz bwana, imeonekana dhahiri shahiri kwamba hichi kitu ambacho amekifanya Jux ambaye kwake pia ni rafiki lakini pia ni artist mwenzie ambaye anatokea katika kiwanda kimoja cha music, nikizungumzia hapa Bongo Flava 255 ambao of course wanazidi kuonesha ubavu wao mkubwa katika industry na vitu kama hivyo. Ameonekana dhahiri shahiri kwamba hichi kitendo ambacho amekifanya Jux kimeweza kumvutia sana na ameweza kupendezwa, kwa sababu since Jux anatoka kipande cha 255 amepandisha kipande cha Nigeria pale kwa ajili ya kukamilisha hili jambo lake siku ya happy birthday yake bwana. Diamond Platnumz ameonekana yuko Bennett Bennett kwa sababu amekuwa akipita akicomment kwenye page ya Jux kwenye kila chochote ambacho amekuwa akikipost na vitu kama hizo, lakini kwa siku leo bwana ameweza kuzua gumzo kabisa kwa kuweza kuandika ujumbe huu kwa kuweza kumdedicatea Jux, ambao huu bwana umeweza kuonekana dhahiri shahiri bwana ameweza kuwa ni mtu fulani hivi ambaye amehamasika na hichi kitu ambacho Jux ameweza kukifanya, kwa sababu ni kitu cha kiutu uzima zaidi. Kumbuka Jux amekuwa kwenye mahusiano yake na Vanessa kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia akaja kuingia na Karen Bujulu kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, na kwalo zilikuwa nyingi sana hapa katikati kwenye hao mahusiano ambayo alikuwa nayo, na mwisho siku breakup zimekuwa ni nyingi sana, lakini kwa hii imeweza kuonekana bwana ameweza kuvunja historia na kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba yupo kwenye penzi ambalo ni jipya, lakini pia limeweza kumpa nguvu ambayo ni extraordinary kwa kiasi kikubwa sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu ni kitu ambacho of course Ameonekana dhahiri shairi ameweza kupendezwa kwa ukubwa zaidi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekwambia, kuanzia hapa kipande cha 255 lakini pia mpaka kipande cha Nigeria pale, na of course imezidi kutikisa dhahiri shari na kuweza kuona kwamba kweli ni issue ambayo imezidi kwenda viral na kuchukuliwa kwa ukubwa pia kutokana na kwamba hizi ni familia ambazo ni za kicelebrity. Ukianzia hapa kwa Jux ametokea kipande cha 255, ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana, lakini ukija pia kwa upande wa Priscilla ambaye of course ni moja kati ya familia ambao wamekuwa ni macelebrity wakubwa sana kutokea wameengage, kutokana na kwamba wana engage kwenye swala la uigizaji, kitu ambacho of course kimezidi kuwafanya kuwa ni mafamous zaidi kwa upande wa Nigeria. So issue ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz bwana, ameweza kuposti hii couple ya hawa watu wawili, nikizungumzia Jux na Priscilla, na kuweza kuandika chini pale JPMs au sio bana, na kuweza kuweka clown emoji ambayo of course inaonyesha king, lakini pia inaonyesha pia na emoji ya love katikati na emoji pia ya queen, ikimaanisha kwamba JPM means kwamba ni Juma Jux huyu, lakini P basi ni Priscilla, kwamba ni JPs yanaita hiyo family. So hii imeonyesha dhahiri shahiri kwamba ni love fulani hivi ambayo wako nayo baina yao, lakini pia amezidi ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya Jux kwa sababu ni kitu kikubwa zaidi na kimezidi kuonesha zile moves ambazo anakuwa anazionyesha dhahiri shahiri za ukuaji kutoka stage moja kwenda kwenye stage nyingine, na pia zinazidi kuongeza advantage kubwa sana kwa upande wake kwa namna moja nyingine, kudhihirisha kwamba kweli basi ameweza kupiga move kubwa, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu alikuwa anateseka na mapenzi, hilo tumekuwa tukiliona wazi na vitu kama hizo, lakini right now bwana ameweza kumpata mtu ambaye of course wanaenda naye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.